Samahani. Tuanze na semi. Nyosha mkono. Naam.
Hapo ukurasa 44, aya ya pili kutoka mwisho.
Naam.
Hapo nikanuia kuingia hadi ndani, nikaupiga moyo wangu konde, kufa au kupona.
Vizuri. Nikaupiga moyo wangu kondo ni nikajipa ujasiri. Ni kujipa ujasiri au nikaamua. Naam, Michelle?
Ukurasa 45, aya ya pili kutoka chini.
Naam.
Nami sasa nikajizoazoa, nikaondoka huku nikijipanga kurudi siku iliyofuata ili kukata kiu yangu ya miaka mingi.
Kwa hivyo hapo semi ni gani?
Kukata kiu.
Kukata kiu ni kumaliza ile hamu, kumaliza hamu. Naam. Pia tunaelezwa kuhusu Salihina alikuwa mstari wa mbele. Kuwa mstari wa mbele ina maana alisisitiza zaidi au alikuwa wa kwanza. Pia alikataa katakata, alikataa katakata ni alikataa kabisa. Pale pia tunaelezwa kuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yamepigwa marufuku. Yaani kuna mambo ambayo yalikuwa yamekataliwa. Hatua kwa hatua ni kwa utaratibu. Msimulizi pale akisema anataka kujua kuhusu mzimu alisema ni kufa au kupona. Yaani ina maana kuwa kwa vyovyote vile. Alikuwa anasema anaingia mzimuni ili aonane ana kwa ana na nani? Na shetani wa mzimu. Ana kwa ana ni kuonana kwa macho. Kwa hivyo wakati ambapo aliona wanataka kuwasha ile tochi, akasema kuwa alikuwa anaogopa atatiwa nguvuni, yani atakamatwa.